Nimesimama mbele yenu na mbele za Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, nikiungana na watendaji wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza kuwakaribisha, lakini la pili kuwaomba na kuwasihi tutembee pamoja. Wimbo wa ndugu yangu Ipiana ni moja nyimbo ambazo huwa zinanipa nafasi ya kumtafakari Mungu kwa namna tofauti sana, kwa sababu hata sasa yeye ametenda. Nawasalimu katika jina la Bwana na la Mungu Baba watumishi wote wapakwa mafuta wa Bwana ambao nyie leo mmeacha kazi zenu mkaitikia wito wa Mungu na hatimaye tunaendelea kujenga mwili wa Kristo ndani ya mkoa wetu. Nimefarijika kwanza kwa kukubali kwenu. Sio jambo rahisi kuacha kazi zenu kama ambavyo Baba Askofu Kakobe amesema, na ukizingatia ni kipindi cha sikukuu na wengine kwa kweli mmekuwa na huduma nyingi, ilikuwa ni vyema hata kama huna huduma leo basi angalau kupumzika na familia. Na kwa lugha nyepesi kwamba hata Mungu naye anaelewa ya kwamba jana ulikuwa kanisani, na wengine tumekuwa na mfungo kwenye kipindi hiki cha kuelekea Krismasi, tuna maombi mbalimbali kuelekea mwaka mpya. Kitendo cha kukubali kujumuika nami hapa na kufanya ukumbi huu kukupokea na kuandika historia, mimi kwangu ni utukufu kwa Mungu muumba mbingu na nchi. Natambua uwepo wa viongozi wangu wote, natambua pia uwepo wa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao kwa kweli nazidi kutambua uwepo pia wa viongozi wastaafu wakiwepo wachungaji na maskofu ambao niliona ni vyema tushirikiane nao siku ya leo. Utangulizi umetolewa na Rasi na yote aliyosema mimi naungana naye. Tuliona ni vyema tuwe na siku moja ya kukutana kama watoto wa Mungu bila kujali dhehebu lako. Na zawadi ambayo watu wengi tunafahamu siku ya Boxing Day ni siku ya zawadi, kasema nami nijaribu kuona kama naweza kuanzisha utamaduni wa kutoa zawadi angalau kwa viongozi wangu wa kiroho. Na zawadi yenyewe ni kukukutanisha na mtumishi mwenzako ambaye wote ni wajenzi katika mwili wa Kristo na katika huduma ambazo Mungu amewaitia. Wako watumishi ambao nilishirikiana nanyi katika kuwaza na tukawa tunabadilishana mawazo ya namna gani tunaweza tukafanya. Namkumbuka Baba Askofu Malasusa, Askofu Sestenes, mzee wa upako, baba yangu Askofu Kakobe. Mpaka jana usiku niko humu kwenye ukumbi tunapigiana simu, tunabadilishana. Watumishi mbalimbali ambao nimekuwa nikishare nao. Na kwa kweli mimi ukiniuliza kazi gani ninayoipenda ambayo naitamani, nafikiri hii naitamani kuliko hata ukuu wa mkoa. Wanaonifahamu wanajua wakati niko chuoni nilifanikiwa kuandaa kuanzia kwenye darasa na nikamalizia kwenye uwanja wa mpira. Fikiria unaanza na wanafunzi wanaokubali kukaa darasani. Na nakumbuka kipindi kile nilikuwa naandaa semina afu naweka kreti la soda kwamba atakayewahi kwenye semina atakunywa soda, ili kuwavuta watu waje. Lakini nakumbuka mwaka 2012 mkutano wangu wa mwisho ambao ulikuwa ni mkutano wa 18 nilifanya na Mwalimu Christopher Mwakasege katika uwanja wa vyuo vya ushirika, ambao uwanja mzima ulijaa kutokea kwenye darasa. Na wanaonifahamu vizuri akiwemo na mamangu Lwakatare, nikiwa chuoni niliwahi kumwalika kuja kuhubiri. Apostle Maboya yeye ndio shahidi kabisa, kuna wakina Mwamposa hapa. Kwa kweli ukiniuliza kazi gani naitamani mimi kama Paul Makonda, nakwambia hii ndio nayoitamani zaidi, ya kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu nikimtafakari Mungu.
Kwa nini tuliona ni vyema tukutane? Maneno yamesomwa na singetaka kuchukua muda mrefu kuyarejea, lakini maneno haya ya Mungu ndio moja ya motisha yalionifanya niseme hapana. Wakati mwingine tunasahau ya kwamba tumepewa hizi ofisi na Mungu ili tuwaunganishe watu. Tukikaa kwenye hizi ofisi tu bila kufanya kazi ya kumtukuza Mungu, na penyewe haileti picha nzuri. Na ndio maana nikakumbuka kuanzia katika kitabu kile cha Zaburi ambacho wote tunaifahamu ya kwamba kwa kweli inapendeza ndugu tukikaa pamoja. Lakini nikaangalia katika kitabu cha Warumi pia, tena ametumia maneno mazuri kabisa, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale apendao katika kuwapatia mema, yaani wale aliowaita kwa kusudi lake. Nikajua kila mmoja hapa Mungu amemuita kwa kusudi lake, na sio wajibu wangu mimi kutaka kujua kusudi la Mungu kwako. Nachotakiwa kujua ni kumheshimu Mungu aliyekuita ili na mimi niweze kushirikiana na wewe kutimiza mapenzi yake katika ardhi hii Mungu aliyotupatia. Lakini kienda mbele 29 inasema katika Warumi 8, maana wale aliwajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanae, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Maneno haya ni mazito sana. Manake hapa sisi sote Mungu alitujua tangu asili na akatuchagua tangu asili, lakini kusudio lake kutufanya sisi tuwe ndugu katika mwanaye ambaye ni mzaliwa wa kwanza, ambaye sisi sote jana tumesherehekea kuzaliwa kwake. Kwa ni fahari na faraja iliyoje ya kwamba ndugu zake Yesu Kristo aliyezaliwa jana, leo tumeketi pamoja Mlimani City tukimtukuza Mungu ambaye sisi sote tumefanyika kwa familia. Lakini Waefeso anasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Ukienda 12:4 anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, lakini zaidi ya yote kuujenga mwili wa Kristo. Maneno haya watumishi wa Mungu nyinyi mnayafahamu zaidi kuliko mimi, lakini naomba tuendelee kuyatafakari. Kumbe mgawaji wa huduma ni Mungu, sio Makonda, sio Magufuli, sio Kakobe, sio Malasusa, sio Mama Lwakatare. Mgawaji wa huduma ni Mungu. Kwa lugha nyepesi, humpa mtu amtakaye na kwa kusudi aliloliweka ndani yake. Tukifika hapo, tutaenda kwenye mstari unaofuata. Ukisoma Wakorintho ile ya kwanza ile sura 12 mstari wa 6 na ile 12:12 anasema kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. 12:12 anasema maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kama huku ametugawanya wengine mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji, alafu huku anakuja kueleza katika Wakorintho kwamba kuna namna zinazotofautiana katika utendaji wa kazi. Na huu ndio moja wa ujumbe wangu mkubwa. Tunavotofautiana kwenye utendaji wa kazi, tusije tukahojiana kama walivyohojiana wale ndugu, mtu na kaka yake, matokeo yake mmoja akapata ukoma. Kwa sababu unaweza kubaki unahoji hivi hivi ndivyo, hivi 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 ndivyo, ukajikuta unashindwa kukaa kwenye uwepo wa Mungu kwa kuhoji utumishi wa mtumishi mwingine, wakati yeye ndio anatenda kazi katikati yetu. Sisi tulioko serikalini tuna mifumo iliyotengenezwa, na ndio maana tuna timu yetu ya maadili, tuna TAKUKURU kwenye mambo ya rushwa, tuna mambo ya mahakama, tuna bunge, tuna mambo mengi. Lakini walioko kwenye upande wa Kikristo kila kitu kimewekwa hapa. Manake hapa ndio kila kitu. Kama ni katiba iko hapa, kama ni mswada wa sheria uko hapa, kama ni kanuni ziko hapa, kila kitu kiko hapa. Na mimi siku moja Niwaibie siri, tuko live lakini ndio hivyo, siri itakuwa lakini bado nawaibia hata walioko huko majumbani. Siku moja mtu mmoja akaniuliza, wewe haya mambo unayoyafanya unayafanya vipi? Mbona anafanyika? Nani yuko nyuma yako? Nani yuko nyuma yako? Kwa kweli kwa ni swali ambalo kila ukifanya kitu kuna mtu yuko nyuma yake. Na inawezekana hata kuna baadhi ya watu wamekuja hapa wanaamini sio Makonda bali kuna mtu yuko. Sasa mimi naomba niwaambie, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna mtu mwingine. Na watumishi wa Mungu, watu wamemfanya Mungu yuko mbali sana. Wanaamini Bagamoyo pale, Mlingotini pale kuna mambo pale, wanaamini Sumbawanga, wanaamini Pemba, kuna mahala kuna mtaalamu wanaamini yuko Mtanga pale, lakini wanahangaika kusafiri na kulipa nauli wakati Mungu yuko katikati yao na wanashindwa kumtumia. Na nikaenda mbali zaidi nikamwambia, hata tunavyoapa kile kiapo cha uadilifu, kwani watu tunashika nini jamani? Wakristo wanashika Biblia, Waislamu wanashika Qur'ani. Hatushiki katiba pale. Hatushiki kanuni za maadili pale. Tunashika imani tuliyokuwa nayo. Unaweza kuona jinsi gani nyinyi watumishi wa Mungu mlivyo na nafasi kubwa katika taifa hili. Maana yake nini? Ni kwamba unaposhika ile Biblia yako unakula kile kiapo. Mimi Paul Christian Makonda na hapa kuwa nitakuwa mwaminifu katika nafasi ya ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kuitumikia bla bla, yale maneno yote unayosema, maana yake unachukua muhuri wa neno la Mungu linagongwa kwenye paji la uso wako. Kama tukitafasiri vizuri, iwe ni kwenye Qur'ani au ni kwenye Biblia, tafasiri yake ni nini? Maana yake hutasubiri kujificha wala kutafutwa na mtu wa rushwa, kwa sababu Mungu hana pa kujificha. Wewe uko wazi mbele ya Jehova aishie milele. Kwa haya maneno, watumishi wa Mungu, na mimi naungana kabisa na nyinyi ambao mmesimama hapa kusema, na bado nimewaambia kamati yangu ya kwamba ningefurahi kila dhehebu waliokubali mwaliko wetu, mwakilishi wao apate nafasi ya kutoa salamu, kwa sababu tunatambua mchango wako. Na si tu kwamba tunatambua mchango wako wewe, nimesema hata kama mchungaji ametoka Chanika, mwalikeni. Hata kama ametoka Pemba Mnazi, hata kama ametoka Goba, hata kama ametoka kokote kule, lakini yuko ndani ya mkoa wetu. Leo ni siku ya watumishi wa Mungu katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa niwaombe kwa kumalizia katika hilo, tunawategemea. Tunawategemea sana. Sisi tulioko serikalini tunategemea sana sana nguvu za Mungu zinazofanya kazi ndani yenu kutuweka kwa salama. Tuna polisi, tuna mahakama, tuna magereza. Lakini mimi nimekuja kugundua bila watu kukombolewa katika fikra zao, bila watu kufanywa upya mindset zao, magereza hayatatosha na wala polisi hawatatosha, kwa sababu kazi itakuwa ni ngumu kuliko. Lakini endapo mioyo yao itaponywa kwa neno la Mungu ambalo nyinyi viongozi wangu mnatufundisha, tukalifanyia kazi kikamilifu, ni matumaini yangu hatuhitaji kuongeza tena magereza, wala hatuhitaji tena kujenga majumba na kuweka mageti. Hatuhitaji kuweka mpaka na mbwa wakali na kuweka na umeme. Hizo ni gharama zote zimeongezwa, sio kwa sababu ya utaalamu na usasa, hapana. Ni kwa sababu shetani yuko kazini na sisi tuna wajibu wa kumdifiti kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ambalo nilitamani niliseme ni uchumi wa kanisa.
Ni uchumi wa kanisa. Kwenye Warumi tunaambiwa tufanywe upya. Sasa kufanywa kwetu upya kunatusaidia namna ya kufikiri tofauti. Na mtu anayefikiri tofauti hawezi kuona sawa. Leo hii kuna watu hapa ukiwaambia tembea kutoka Tegeta mpaka Posta, afu niandikie umeona nini? Kuna anayetakaona magodauni, kuna atakayeona viwanja vya mpira, kuna atakayeona sehemu ya parking, sehemu ya kuosha magari. Kila mtu atakuja na namna anavyoona. Lakini hapa kuna tatizo. Na ili tatizo ningewaomba sana viongozi wangu wa dini tulitafutie mwarobaini tunapoingia mwaka 2019, uchumi wetu uonyeshe ya kwamba tunalijua neno la Mungu sawa sawa. Nilikuwa namuuliza rafiki yangu mmoja mchungaji, naomba kujua tofauti ya Biblia ya sasa na Biblia ya zamani. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia Biblia ya zamani kuna watu walitoka Misri wakiwa wanaelekea kwenye nchi ya ahadi. Walipofika jangwani kule walipanda na wakavuna. Na walivyowatoa wale watu wakawahamisha kuwapeleka eneo jingine, pia hata kule walikokwenda walipanda wakavuna, ila wao walipotaka kupanda pale walipokuwa wamepanda wenzao hawakupata kitu. Nikamwambia Biblia ya zamani kuna mtu aliweza kuona njaa ya miaka 7 na neema miaka 7, ukijumlisha miaka 14. Na Bible imekaa kimya, haijasema tangu alipokuwa gerezani Yusufu alipoweza kutafasiri ile ndoto ya yule mfungwa mwenzake na akatoka nje akamwambia ukienda kule nikumbuke. Yule bwana alipofika kule nje hakumkumbuka, akakaa kimya mpaka mfalme alivyokuwa anahangaika kumtafuta mtu akufasiri ndoto, ndio waganga na wachawi walivyoshindwa, akasema kuna kabwana mdogo kako gerezani. Ninahisi pale inawezekana kuna takriban miaka miwili mitatu. Kwa ukichukua hii miwili mitatu, ukiadi ile 7 ya neema, ukaadi ile 7 mingine ya njaa, unapata 14 na ile mingine kwa 17. Lakini pia Yusufu alisema ya kwamba baada ya hii miaka 7 kuna miaka 7 ya njaa. Baada ya pale hakusema kama mwaka wa 8 kutakuwa na njaa. Maana yake aliona zaidi ya miaka 7. Unapata kama 20 years. Leo nauliza, wako wapi watumishi mnaoweza kuona miaka 50 Tanzania iko wapi? Au Biblia hii ni tofauti na ile ninayoisoma ya zamani? Sasa imefika mahala mimi ni mwenzenu ninachanganyikiwa ninapopita kwenye haya maandiko. Nasema hii kitu nayo ninaiona sawa au sisi natamani sisi tufike hatua tukiitwa na askofu hujiulize mara mbili mbili. Sasa tunawaacha wengine wanavaa kola zetu, anajisifia kutembea na house girl na yenyewe kiroho, alafu kanisa tumekaa kimya. Nikiingia mimi watasema Makonda anatumia madaraka yake vibaya, lakini roho inaniuma. Nataka nyinyi viongozi wangu wa kiroho tuweke msingi wa kumtambulisha Kristo wetu. Na hatutaweza kuweka huo msingi kama sisi wenyewe, kama alivyosema baba yangu hapa na Askofu Peter amesema vizuri kwamba mwisho wa siku unajikuta ukiwa unasema baada ya wenzako ni kama kwa sababu watumishi wa Mungu, Mungu amewapa mafunuo. Yaani unajikuta tunabaki sisi kuvutana. Kuvutana. Bishop Kakobe hapa amesoma maandiko ambayo yako kwenye Biblia, mbona hatutaki kuyaishi? Mimi ninaomba kibali cha watu wanataka kufanya wanywe pombe mpaka asubuhi, wapige mziki watakavyo, na kwa sababu wapo na wewe uko kwenye mamlaka ya kumhudumia kila mtu, toa kibali, toa. Mwisho sheria ilikuwa mwisho saa 6, sasa hivi imeongezwa mpaka saa ngapi? Mpaka saa 8. Lakini wanaoweza kukata hizo kiu za pombe ni nyie.
Na katika mkoa uliobarikiwa kuwa na heavyweight, kuwa na watumishi wa Mungu wenye mafuta ni hapa. Hasa najiuliza wapo, lakini mbona tuna na niwaambieni tu, huu mkoa ndio lango. Yaani hapa tumewekwa strategically, yani Mungu ametuweka kimkakati. Kwa sababu hapa kitu kikitoka hapa, kama ni madawa ya kulevya anaweza akatoka hapa yakaenea nchi nzima. Mchanganyiko wa makabila na mataifa mbalimbali yako wapi? Dar es Salaam. Kwa mimi ninaomba, nataka kumuona Yusufu anaweza kuingia kwenye nyumba ya Potifa, uchumi ukabadilika mpaka mifugo ikabadilika. Ifike hatua watu wanasema ninamhitaji huyu anayesali kwa mchungaji fulani asiondoke kwenye kampuni yangu, kwa sababu akiondoka uchumi wa kampuni yangu unayumba. Na watafuta wataalamu wapiga zeze wote wako hapa, vinubi wako hapa, wako watu ambao Mungu amewapa ukoo wa ufugaji. Wao wakifuga hakuna ugonjwa wowote wa kuingia kwenye kuku, kwenye ng'ombe wala kwenye mbuzi. Wako kwenye neno. Wako wapi Tanzania yangu? Lakini wote mnao nyinyi watumishi wa Mungu. Sisi tunahangaika hapa na kila mambo sasa, kila siku kutengeneza mikakati ya matukio, watu wanaiba, lakini hao wote hao wezi, nyinyi ndio Mungu amewapa mamlaka. Mkitamka neno inakuwa na inakuwa. Ndugu zangu na wazee wangu na viongozi wangu, mimi ni mwenzenu. Nimesema upande wangu mmoja kwamba ninayo maswali yanayonichanganya na kutafakari. Kuna tofauti kati ya Biblia ya zamani na sasa. Kuna baadhi ya sehemu zingine unaona kabisa ni mtumishi, wanahitaji polisi kwenye ibada pale, alafu anakuja kwa mkuu wa mkoa anasema Mungu wangu nini, hakuna amani, tuletee, tuletee. Baba wako njiani, mtumishi anasema onge defender ngapi? Anambia moja. Hali ni tete, tunataka defender hata nne hapa. Sasa nafika anasema Mungu wangu, sasa huku tunaponaje? Na uzuri watu wanatutazama na wanatujua. Kama wanatutazama na wanatujua, maana yake wanayo matarajio. Lakini wakati mwingine wakituona matarajio yao yanaondoka. Kwa nini nimesema kwenye uchumi? Kwa sababu watumishi wa Mungu mmepewa namna ya kutualoketi. Sasa kuna andiko linasema mtabarikiwa mashambani, mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa kwenye uzao. Maana yake kuna watu wana upako wa shambani. Kuna watu wana upako wa mjini. Maana yake mjini kama Dar es Salaam hatutegemei mashamba, tunategemea biashara. Sasa ni maombi yangu ya kwamba tunapokwenda mwaka 2019 mnisaidie na mimi mtumishi wenu, mtoto wenu na kijana wenu kuwaona watu wanaimarika kiuchumi kutoka kanisani. Hatupaswi kuimba nyimbo wanazoimba wenzetu ambao hawamjui Mungu. Wimbo wa hali ngumu, vyuma vimekaza. Naenda Kariakoo, mzee wangu Mwingira, mimi naenda Kariakoo nakuta limao linatoka Nairobi kuja kuuzwa Kariakoo. Hivi ni tatizo la vyuma au vyuma viko kichwani? Wazungu wanakuja hapa hawana hata chochote kile, wanaanza mikakati hapa, wanaondoka wakiwa mabilionea, tunaenda kuomba msaada. Ndio maana msingi wangu nikasema kwamba tusaidieni kubadilisha mindset zetu ili tuanze kuona tofauti. Fursa zipo, na fursa za dunia ya leo ziko kwenye ubunifu. Ubunifu unafanyika kutatua tatizo.
Msasani, kata Msasani, kwa mwezi wanakusanya taka kwa thamani ya shilingi milioni 28. Lakini capital wanayo inject pale ni milioni 4. Maana milioni 24 anapata yule kampuni anayekusanya taka. Hivyo nchi ina hali mbaya kweli hiyo? Yaani kama mtu anakusanya taka kwenye kata moja, ana uwezo wa kutengeneza faida ya 24 milioni per month. Maana yake hiyo 4 milioni ameinject kwenye kulipa mishahara mpaka na wale wanaoweka mafuta kwenye magari yake ya kuzoa. Taifa hili kwangu mimi naliona ni taifa changa lenye fursa nyingi sana. Lakini tatizo, hatutaki neno la Mungu tulio wengi, hasa sisi waumini, na kuwasikilizeni nyinyi. Na matokeo yake tumebaki kuimba wimbo wanaoimba wenzetu. Mtu hamjui Mungu kabisa, hana hofu ya Mungu. Sasa ndio mwisho anachanganyikiwa na ile andiko linalosema labda ni kweli namuona mwana wa mfalme akitembea kwa miguu, lakini mwana wa mtumwa yuko juu ya farasi. Jamani, hilo andiko silipo. Naona ni kweli kwamba Mungu inafikia watu, mimi sijui, siyapata kusoma, lakini nahisi huko baadaye labda Mungu anaweza akatushangaa. Unaeleza maisha uliyokuwa unaishi, alafu yeye anakuonyesha aliyokuwa amekupangia. Na ndio maana akasema nyinyi ndio mna jukumu la kutuallocate, kwa sababu siwezi kufanya kazi Coca-Cola nikaenda kudai mshahara Pepsi. Vyote ni viwanda vya nini? Vya soda, tena soda baridi. Lakini siwezi kufanya kazi Coca-Cola nikaenda kuwaomba mshahara watu wa Pepsi. Maana yake tuna tatizo hata tunavyo select program za watoto wetu kwenda kusoma. Anachokwenda kusomea mwanao ndicho Mungu alichotaka akifanye, au ni baba umemshawishi kutokana na ndugu uliye naye kwenye benki fulani? Lakini msingi huo kanisa mnaweza kutusaidia. Niombe tena maaskofu wangu, wachungaji, mapadri mlioko hapa na mitume, pamoja na kuambia watu habari za mbinguni, lakini tuseme na maisha yao pia. Rais wangu Magufuli ataendelea kutangaza tunaenda vizuri, lakini kama wewe hujamuonyesha muumini wako huo uzuri ukoje, muumini bado atasema tunaenda vibaya. Na ni Tanzania tu tuliozoea kufikia hatua unafika sehemu ya parking, kisa wewe ni kiongozi, ukisimama unakutana mtu, mheshimiwa, afadhali umekuja bwana, hali ngumu bwana, sijala kabisa hapa, mimi natembeaje na hela ya mtu kukutana naye barabarani ajala? Yaani tulishazoea kiasi kwamba mtu anaenda kwenye mgahawa akikaa pale anaagiza hapo, anasema bwana bili, peleka pale, tuko na mheshimiwa pale. Sasa mzee Magufuli kasema bana kila mtu awajibike. Apostle Maboya kasema vizuri, kila mtu ahangaike jamani. Sasa kuambia uhangaike hutaki, hali ngumu, hali ngumu. Hakuna taifa linalotangaza neema. Neema inatoka kwa Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Uchumi huu ukiimarika wa kanisa, hata waumini wetu hawatahama. Hata heshima ya watumishi wa Mungu itaongezeka. Hata huduma ya Kristo itaenda. Nakumbuka kwenye maneno ya Mungu alivyomwambia akanijengee hekalu. Akasema ninao watu wawili nimetia roho yao ndani yangu, watakao kwenda kukupa structure. Alafu Mungu akasema ataachia mashariki, magharibi, kaskazini na kusini vitakuja. Kwenye ule ujenzi inafika hatua msimamizi, tuseme kama ni mtu wa procurement, anafika hatua anasema bana, material zimetosha. Manake rudisheni, tumetosheka. Swali ni waulize wachungaji wangu na maaskofu wangu, mkianzisha kampeni za ujenzi makanisani, je, ulishawahi kufika hatua ukatamka jamani, nondo zimetosha jamani, waambieni waumini nondo hapana. Misumari jamani, tunawashukuru sana, Mungu akubariki, tumepokea kwa moyo mkuu. Usijisikie vibaya. Yaani unamwambia usikwazike, sio kwamba hatujatambua, lakini tumeshatosha.
Yaani tumeshafika hiyo hatua ya kuambia waumini kwamba jamani, rudisheni, tumetosheka. Tukiwa na ujenzi mwingine tutawataarifu tena, wewe Makonda utakuwa wa kwanza. Tukiwa na Mungu akisema na sisi kwenye ujenzi, wewe utakuja. Biblia inasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko wa mwanzo. Manake kama enzi zile za kujenga walifika hatua katosheka, manake sasa hivi inatakiwa mtumishi wa Mungu kikooa vitu vimeshajaa. Kama haiwi hivyo, basi kuna mahala bado kuna tatizo. Tukiwaimarisha watumishi wetu, hata swala la kulipa kodi halitakuwa tatizo, kwa sababu mtumishi mwenyewe, muumini mwenyewe akiwa mwaminifu kwenye fungu la 10, kodi anahangaikaje kukimbizana TRA? Matokeo tunayoyaona ya watu kukwepa kodi ni matokeo ya kanisa na viongozi wa madhehebu mengine ya dini kutokusimama vizuri na waumini. Na ndio maana hata zaka ukihubiri mara ya kwanza, mara ya pili, mtu anahama na kanisani. Yaani haoni kabisa kama anamwibia Mungu. Sembuse wewe mwanadamu wa TRA. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu haoni kama anamwibia Mungu. Yaani unamwambia zaka mara kwanza, siku hizi mmeweka utaratibu mzuri wa kuweka zile bahasha, unaweka na majina. Na baadhi ya watumishi nawapongeza, mnajua kabisa muumini wangu anasali, anafanya kazi sehemu fulani na mshahara wake huu. Yaani ile 10% unaijua kabla hata ya yeye. Kwa tukikazia kwenye kazi, ni matumaini yangu muumini ataona matokeo ya mafundisho mliompa. Ataweka bidii na Roho wa Mungu atakuwa juu yake, na atapanda, atavuna, sababu Biblia imesema juu ya mikono ya watu waliobarikiwa. Na kuvuna kwake ataleta mpaka malimbuko kanisani. Huyu serikalini hana muda wa kukwepa kodi, kodi yao wataikuta tu moja kwa moja. Kwa na mimi naombeni kupitia sikukuu ya leo na kujipanga kwa ajili ya mwaka mpya, tuhakikishe waumini wetu wanaojua umuhimu wa kulipa fungu la 10. Wakishaelewa kulipa fungu la 10, automatic swala la kodi litakuwa solved. Moja kwa moja litakuwa solved. Na kwa nini sisi serikali tunahitaji kodi? Tangu Rais Magufuli aingie madarakani, sasa hii yapata miaka 3. Kwanza ni wape siri, wanaoenjoy serikali ya Magufuli 75% ni wale wachanga wachanga kama mimi. Wale wengine nyinyi watumishi wa Mungu mnawajua, asilimia kubwa wamenuna. Hivi kweli unataka kuniambia mimi nitakuwa na raha? Nilikuwa nishazoea kwenda Dubai na connect DC pale. Of course tunakuwa na vikao mara chache chache Paris. Unajua iko kushoto kidogo hivi, lakini Marekani na UK ni mara kwa mara. Alafu Dubai tunafanya shopping. Yaani kama sasa hivi mimi hapa Dar es Salaam ningekuwa Dubai na mke wangu Maria kule na mtoto Kigan pale, tunakula maisha pale. Ni watumishi. Hivi ninaweza kuwa na raha kweli unavyoniambia hakuna likizo, ni kufanya kazi? Jamani, si tuko watu watumishi wa Mungu hapa? Tufanye basi, nyinyi ni watumishi wa Mungu na walioko huko majumbani tuashumu kwamba wote ni watumishi wa Mungu, tunaambizana ukweli. Unaniambia kweli utakuwa na furaha? Tulizoea aina fulani ya maisha. Mzee watu ameingia serikali kakuta 20% ndio inatumika kwa ajili ya miradi ya maendeleo. 80% inatumika kwa ajili ya mambo ya kawaida na kulipana mishahara. Kapindua meza, kaongeza 40, kabakiza 60. Hakuna hata chai ofisini kwangu. Safari inabidi ujieleze, tupe manufaa ya hiyo safari. Na kama ni hela za serikali tunanufaikaje? Na kama ni hela za mtu binafsi ni nani? Ana interest gani? Utafurahi. Mzee Magufuli ameingia madarakani kakuta deni la zaidi ya trilioni 3.7 kwenye mifuko ya hifadhi. Sasa ameshalipa, zimebaki asilimia kama milioni bilioni 200 hivi, kama 250.
Manake unaingia unakuta kuna deni, unahangaika kutafuta kulipa deni ili mifuko ya hifadhi ijiendeshe. Unavyohangaika manake lazima ubane mahala uchukue ile hela uirudishe, vinginevyo mifuko ina collapse. Kakuta ile MCD ya usambazaji wa madawa haina hata magari. Ndio maana kule vijijini watu wakidai dawa hazifiki kwa sababu hakuna usafiri. Leo tunapoongea zaidi ya magari 200 na kitu yako pale kwa ajili ya kusambaza magari, madawa. Mishahara kakuta tunachelewa kulipwa. Unakopwa yani mwezi unaofuata. Sasa hivi tarehe 25 muamala unasoma. Kwenye elimu huku ndio siseme, kwa sababu kuipata bilioni 22.7 kila mwisho wa mwezi ukalikuleti mara 12 ambayo haikuwepo, na uongeze waratibu kata amewapa posho ya madaraka ili wapate kuzungukia kwenye kata zao. Hakuishia hapo, kawapa na usafiri nchi nzima. Alafu watoto wanasoma bure kuanzia la kwanza mpaka form 4, na ukifaulu vizuri chuo kikuu unakutana na mkopo. Hizo fedha sio kama zimetoka mbinguni, ni huku kwenye kodi. Sasa ilihitaji mtu aingie alafu apindue ile meza kama Bwana Yesu alivyoingia pale akapindua. Sababu Yesu angefanya ukorofi huku mwanzoni, wangemzuia mlangoni, asingeingia mle ndani. Kwa Rais Magufuli kaiga mfano wa Yesu Kristo, akapiga mahesabu, nikiwa mkorofi huku CCM watanichomoa mapema, ngoja niwe mpole mpole niingie, alafu nikishaingia nitapindua humo humo ndani. Nikisema meza imepinduliwa, imepinduliwa kweli kweli. Madini yanasafirishwa. Na nyinyi watumishi wa Mungu ni mashuhuda. Mungu ametupa utajiri wa kila namna, lakini tunafanana nao. Mnakumbuka twiga anaingia kwenye ndege, mimi sijui hata nani, na wala siwezi kusema kwamba ni serikali ya awamu ya 4, na mimi si nilikuwemo, mimi si nilianzia ukuu wa wilaya hapa Kinondoni. Twiga anaingia kula, anasafiri kwenye ndege. Tembo alikuwa anakufa tu kila mara. Sasa niambieni, unafikiri kuzuia mauaji ya tembo, kuhakikisha twiga asafiri, mchanga unabaki hapa, ukuta wa Mererani ule unazungushwa, madini yabaki hapa, sio kupindua meza huko? Na sio wengi wanaweza kufurahi. Na swali kubwa linakuja hapa, tunaionaje hii miradi kama ina faida kwetu sisi? Na wengine wanakuja ni waumini wenzangu, tunakuwa kanisani kule, sema miradi yenyewe tunakula sisi, tunakula ndege, sisi tunakula daraja ile flyover tunakula. Sasa hili inawezekana ni tatizo la kutokusoma uchumi, na ni masomo kidogo huwa sio watu wengi tunayapenda, tunapenda kuyakimbia. Na ukimwambia mtu kuna habari ya trickle down effect, akwambia hiyo effect inatokea wapi? Yaani mtu anapoamua kujenga standard gauge kutoka Dar es Salaam ikaconnect kwenda Uganda, ikaconnect kwenda Bujumbura, ikaconnect kwenda Mwanza, watu watumie masaa 6 7 kutoka hapa kwenda Mwanza. Hajui kama tunatafuta namna ya kuokoa muda ili neno litimie la watu kufanya kazi. Sababu hata nyinyi watumishi wa Mungu hampandi ndege kwa sababu mna hela nyingi. Mnapanda ndege kwa sababu mnanunua muda. Hiyo buying time. Hasa kuimarika kwa infrastructure, si tu kwamba unaokoa muda, lakini piga mahesabu usafiri wa kutoka hapa mpaka Mtwara ambao ungetumia masaa 12 mpaka siku 2. Mimi nakumbuka miaka fulani tulisafiri kwenda Mtwara na rafiki yangu mmoja alikuwa ni rais wa FM. Tumeenda kuhubiri kule. Tumeenda kuhubiri Lindi. Basi limetoka Mtwara kuja kutupitia. Tulipofika hapa Dar es Salaam ilikuwa ni usiku. Rafiki yangu kwa sababu yeye alikuwa rais wa chuo cha FM pale, akajikunguta vizuri mavumbi, alafu nikamwona anatokea upande wa Scandinavia. Sasa namuuliza, mbona wewe si tulikuwa wote hapo huku umetokea? Amesema wanaokuja kutupokea nataka wajue nimetokea kwenye hii basi. Na jana juzi watu wafanya maandalizi hapa, nilimuona nikacheka sana, akasema Mungu ametutoa mbali.
Yaani ana vumbi lile na kuchoka kule na kuambia watu umetoka Mtwara au Lindi, wanapiga mahesabu na barabara ilivyokuwa. Bishop Kakobe, unakumbuka kutoka Mwenge kufika hapa Ubungo hali ilivyokuwa mbaya kwenye ile eneo. Daladala inaenda Mwenge lakini inatafuta njia ya kupita kama vile inaelekea chuo kikuu, kukwepa mabonde. Sasa kama taifa tumepata bahati, mimi ni mwenzenu, naomba niwaibie siri, tumepata bahati kumpata rais aliye determine kwa ajili ya wananchi. Kuna mambo anayafanya mimi mwenyewe najiuliza, hili ni mimi ningeweza? Kumbukeni tu habari ya mchanga ule, mtikisiko wa kila kona, huku kule, hiki bana hajui kitu, kwanza sio mtaalamu. Hey, sheria yenyewe hairuhusu. Watumishi wa Mungu, si kama mnajua hata hatukuwa na rada zetu. Ndege zilikuwa zinaongoza kupitia rada za nje ya Tanzania. Kwa uwepo wake ndo anajenga sasa hivi tuweze kucontrol anga letu. Hasa tuna mambo ambayo sisi tukikaa huku tukiyaona pato natamani, jamani, watumishi wa Mungu, hebu kazaneni. Yale maombi yenu yale ya kukutana jangwani, tuombee Mungu atupe rais anayetoka kwenye moyo wake. Mimi na imani Mungu amejibu. Si mnakumbuka enzi zile tunakutana watumishi, tuombe Mungu tunataka atupe rais anayetoka kwenye moyo wake. Ukisoma andiko unakuta Daudi anasema man after my own heart. Mungu amejibu. Ombi langu tumtie moyo. Tumtie moyo afike kwenye mwisho wake, alafu tutazame nyuma tulikotoka. Tuseme kuna jambo tumeliandika katika taifa la Tanzania. Mimi hapa kwangu ameshanitengea zaidi ya bilioni 700 za ujenzi wa barabara za mitaa. Hazikuwepo. Yaani siongelee hizi flyover ya Ubungo hii ya ngazi ya madaraja matatu, siongelee ile barabara ya kutoka Kimara pale kwenda mpaka Kibaha yenye kilomita 19.8 inayojengwa njia 8, sehemu zingine inajengwa njia 12. Siongelee ile ya Tazara, siongelee ile daraja, naongelea bilioni zingine zaidi ya 700 kwenye barabara zetu za Sinza, Mwananyamala, Temeke, Chanika, wapi huku ndani. Kwenye upande wa afya tumetoka kwenye bilioni 30 tumekwenda kwenye bilioni 200 na kitu pesa ya madawa. Na akasema hivi, kama hawa jamaa wanachelewa kuleta dawa, tutafute venda mwingine. Sisi kama mkoa tumeingia contract na venda mwingine, wakichelewa MCD ndani ya wiki moja tunaenda kwa mtu mwingine, ili ndani ya siku 14 dawa lazima zipatikane kwenye kituo cha afya. Lakini haishii hapo, ninajengewa vituo zaidi ya 6 vya operation ya mama na mtoto ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Juzi nikamwambia bana, tunaanzisha wilaya mpya zina hospitali, katenga zaidi ya bilioni 4.5 ya kujenga hospitali mpya 3 za wilaya. Yaani unaiacha Mwananyamala, unaiacha Temeke, unaiacha Amana, unaongeza zingine. Hizo pesa zimetoka wapi? Kwenye fungu la 10. Sasa mengine siwezi kusema kwa sababu ya muda mchache, lakini ningewaambia tu hata sisi tumebadilika. Akija hata mtu anasikilizwa. Mzee Upako, sinakumbuka zamani ilivyokuwa ngumu. Unamjua nani ndio usikilizwe? Na mimi nakumbuka Mungu amenitumia kwa kweli. Siwezi kusema sana kama nyinyi watumishi, lakini Mungu na mimi ananitumia tumia. Sababu naona hata definition ya ukuu wa wilaya na ukuu wa mkoa sasa imebadilika. Zamani nakumbuka wakati mimi naingia, wakuu wa wilaya walikuwa wameandika DC Ilala, DC Temeke, DC Kinondoni, wakafuta pale ubaoni zile mbao nani maandishi. Kwa nini? Wanaogopa kupigwa mawe na kuzomewa. Nikamuuliza Mungu, hivi inawezekanaje umenipa mamlaka alafu wananchi hawanitaki wananizomea? Akasema inawezekana kwa namna utendavyo kazi. Nikamwambia nifanyeje? Badilisha approach. Ndio mkuu wa wilaya wa kwanza kuanza kusikiliza wananchi kwenye migogoro ya ardhi Kinondoni. Watu walizoea mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa ni wa kwenda airport. Kuna maandamano, anasema hakuna maandamano.
Kuna moto umetokea au kamati ya ulinzi na usalama inajitokeza au ameitwa kwenye graduation na mambo ya ukata utepe. Kuna benki, mheshimiwa mkuu wa wilaya mgeni rasmi anamuona pale. Lakini watu hawakujua kama mkuu wa wilaya anaweza akatatua migogoro ya ardhi. Watu hawakujua mkuu wa mkoa anaweza akawa jibu la madawa kupelea hospitalini. Watu hawakuweza kujua kabisa kwamba kukiwa na tatizo la maji, ukienda ofisi ya mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa unaweza kupata majibu. Na mimi Mungu amenianzishia, namshukuru Mungu, sasa tunachapa kazi wote kwa pamoja kama mfano wa kuigwa ndani ya taifa letu. Nyinyi wote watumishi wa Mungu mnakumbuka 2015 tulikuwa na shida kubwa sana ya maji kwenye mkoa. Tangu 2015 alivyoingia katenga bilioni 518 za maji. Bilioni 518 za maji. Na ndio maana mto Ruvu, Ruvu juu na Ruvu chini tunapata maji ya kutosha, lakini pia kule Kimbiji Mpela tuna visima zaidi ya 20 vinatoa lita milioni 200. Na mahitaji yetu kwa mkoa ilikuwa ni takriban lita milioni 544. Sasa tuna lita milioni 502. Mwenye simu yake aje aichukue. Namna ya kuzima. Wachungaji nafikiri mnafahamu, ukifika kwenye ibada wanasema zima simu yako, ikizimwa hapa inachukua labda nusu saa. Kwa kwenye sekta ya maji mimi ndio nimetangaza, nasema kama kuna mwananchi hajapata maji, waambie DAWASCO wakuunganishie kwa mkopo. Ukipata hela utakuwa unalipa taratibu. Na leo nimemuuliza mtu wa maji, anasema pressure ni kubwa. Mabomba hata yale wa China sasa hivi anatoa maji. Of course bado tunakimbizana karibia asilimia 35 ya baadhi ya maeneo tunahitaji kama bilioni 400 zingine kwa ajili ya kuunganisha. Lakini unaiona dhamira. Kipindi kile mnakumbuka wazee wangu, watu wanaandamana, wakina mama wanatumia muda mrefu kwenda kukinga maji, mabozo ndio wanauza. Watumishi wa Mungu, mambo hayabadiliki, yanabadilika. Ukimpata mtu wa namna hii ambaye ameamua kujitoa kwa ajili ya watu. Mimi ni rafiki sana na Wachina. Na balozi wa China rafiki yangu sana. Kila mara ananishawishi, bwana muombe Mheshimiwa Rais aende basi China. Wakati tunafungua ile library hapa ya chuo kikuu ambayo ni kubwa kuliko library zote Afrika Mashariki na Kati. Tupata ufadhili kutoka China. Namwambia Mheshimiwa Rais, balozi wito wake mkubwa usafiri kwenda China. Akamwambia, nimeshamwambia balozi, acha nihangaike kwanza na Watanzania wangu, mambo yanyoke. Nikiondoka niwaache Watanzania wako kwenye mazingira mazuri. Hata nikienda kwenye hao mataifa naenda kifua mbele kwamba ninao wananchi ambao wanalizika na mwenendo wa serikali yao. Juzi hapo tumepokea ndege nyingine. Na tayari kwa dhamira aliyokuwa nayo ana mpango wa kununua ndege ndogo ndogo zingine 5 ili chuo cha NIT kianze kufundisha marubani wa Tanzania. Manake ukiachia hizi zinazokuja, nyingine ambazo tunategemea kuipokea mwezi ujao tarehe 12 nafikiri Mungu akipenda, ambao ni na yenyewe ni Airbus. Ndege mbili za aina yake Afrika, sisi ndio tumezipata wa kwanza. Na kwenye oda tuliokuwa tumechukua, wamechukua mataifa matatu: Tanzania, Marekani na Korea. Hasa watumishi wa Mungu, hivi kweli kama maombi, kwa sababu mimi nasema na nyinyi ni mjue kwamba maombi yenu yanajibu. Kama mnakaa mnasema Mungu tunataka Tanzania, tunataka kiongozi mwenye moyo wa kukucha wewe na kuwa na hofu na wewe, mtu atakayefikiri wengine kuliko kujifikiria yeye. Mimi namuona Magufuli ni sehemu ya kudhihirisha kwamba maombi yenu yanajibiwa. Na namuuliza mzee, sasa tunafanya, anasema nimejipanga, nataka ifikapo 2020, 21, 22 sisi tuwe na ndege zaidi ya 10. Kwa nini? Watalii wengi walikuwa wanaishia kwa jirani zetu, na akipita pale akitua hana haja ya kuja huku kwetu. Hebu angalia Paris, Ufaransa ni nchi ambayo kihistoria Wana makaburi, wana minara waliotoka kupigana na Wajerumani na Waingereza. Kwa sababu mimi nimeenda pale mara tatu mara nne, na nyinyi ni mashahidi wa watumishi wa Mungu. Lakini watalii wao kwa mwaka wanakwenda mpaka milioni 80. Sisi tuna mbuga, tuna kila aina ya wanyama, tuna kila aina ya milima, tuna maporomoko, lakini watalii hawazidi milioni 1.5. Na ukienda kwa takwimu kwa idadi ya watalii waliozunguka duniani, sisi tuna 0.001 ya watalii wote waliosafiri duniani. Ukiwachukua ukaangalia wa kwetu milioni 1.5 ni sawa sawa na 0.001. Lakini angalia utalii huu tu wa 1.2, 1.5 milioni unaleta zaidi ya dola bilioni 2. Hivi tukifanikiwa kupata hata watalii milioni 10, kama 1.5 tuna bilioni 2 dola. Calculate kwa milioni 10. Hata hii standard gauge tunaweza kujenga sisi wenyewe kwa fedha zetu za ndani kama ambavyo tumefanya. Lakini jingine ambalo nyinyi watumishi wa Mungu mnakutana nalo, waumini sisi, kuna baadhi ya mambo hatuwaambii ukweli. Tunaiba serikalini, tunakuja kuleta kanisani na hatusemi hizi za wizi. Matokeo yake tukiadhibiwa, kanisa mnatuhurumia sisi na kuwa kinyume na serikali. Hili nalo ni changamoto. Maombi yangu pia tufurahi kupokea sadaka, lakini tujue waumini wetu kazi wanazozifanya kwenye hayo matoleo. Kwa sababu kama nikiadhibiwa mimi nikienda kwa baba yangu Mama Lasusa, baba askofu, unajua leo na nini, hebu niambie ukweli, nitachenga chenga kibinadamu kwanza namhurumia, sema sasa kijana huyu mbona kwa anajituma. Na wakati mwingine niwaambie siri nyingine, watumishi wa Mungu, unachokiona kwenye taarifa habari inategemea sana mwandishi alitaka uone nini. Nyinyi ni mashahidi, si hata makanisani zile CD zetu kuna vitu tuna edit, si ndio? Sio kila kitu tunatoa kwa ajili ya umma. Tuna edit vingine, nasema hiki hakifai, kikienda kinaweza kuchafua kazi ya Bwana. Ndivyo hivyo na waandishi wetu huwa wanaamua atoe kitu gani kwa malengo yapi. Kuna wakati unaweza kuona imetoka sema sio kiongozi ana akili kweli anafanya hivi. Lakini ukipata picha yake kilichotokea, ingewezekana wewe ungefanya worse zaidi. Niwape mfano mmoja mdogo. Wakati niko Kinondoni pale, dada moja alikuja ofisini analia nilipoanzisha kusikiza migogoro ya ardhi. Nini? Tumedhulumiwa. Mama yangu ninavyoongea sasa hivi ameparalyze. Tumetoka kumzika baba yetu Moshi. Tumerudi tunakuta nyumba inauzwa. Tunauliza kwa nini, tunaambiwa ni deni la milioni 2 baba alikuwa anadaiwa. Lakini hizo ni ndani ya siku 25. Tunajiuliza mbona hawakuja hata kwenye msiba kutuambia marehemu alikuwa na deni. Tumefuatilia kwenda ofisi ya kata. Taarifa tulizopewa kutoka ofisi ya kata ni kwamba wameshakubaliana. Hatujakaa sawa, wamekuja watu wamebomoa na kutoa vitu. Hivi mama yangu ameparalyze, tuko tunaishi saluni ambayo ilikuwa ni ofisi ya mtu kwa ajili ya kunyoa watu. Sasa tumeomba kujibanza kwa sababu yeye amefilisika. Nilitokwa machozi kama mtoto mdogo, napata picha mama yangu ndio amefiwa na baba yangu, afu tukio kama hili linatokea, au mimi nimekufa mke wangu anafanyiwa hivi. Na wakati anaeleza pale, mimi nilianza kwa kuunda kamati, ninaye mwanasheria, ninaye watu wa wote wale wenzangu wakasikitika pamoja na mimi. Nikamwambia wataalamu tunafanyaje? Akamwambia mkuu, hili jambo tuachie ndani ya wiki moja tena. Nikamwambia hebu chekini kwenye hiyo hati ya hilo jina yule mzee. Walivyocheki wakakuta hata hati Ya kile kiwanja imeshakwisha kubadilishwa ndani ya siku 25. Wakati nyinyi wengine mko hapa watumishi wa Mungu, umefuatilia hati mpaka umekata tamaa. Nikajiuliza ni nini kimetokea? Nendeni kule kwenye kata mkaombe lile faili la ile hukumu, halipo. Watu ndani ya mwezi wameshazungusha fensi kubwa na kuna mbwa wanalinda pale. Eneo lililouzwa kwa milioni 2 liko hapa Mwenge, sheri ya Puma, nyuma pale, mnalakuwa hapa. Tena mzee wa watu akona nyumba zake ndogo ndogo kama 4, lina ukubwa takriban wa square mita kama 4000. Ukiangalia hata sheria ya ardhi haifanani kwa sababu hawatakiwi kuhukumu ardhi iliyo juu ya milioni 5. Maana wao wameenda zaidi. Nikatoa maelekezo pale kama mkuu wa mkoa, nikajua tumeaminiana. Watumishi wa Mungu, baada ya mwaka mmoja na nusu nikaamua kufanya ziara da mpya nikiwa mkuu wa mkoa. Niko Mabwepande katika mkutano ule wa hadhara, mama yule ambaye ni binti anasimama, ambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unanikumbuka? Sikukumbuki. Ulipokuwa mkuu wa wilaya nilikuja ofisini kwako. Mpaka leo hii hatujarudishiwa chochote na tunaishi kwa tabu. Namsimamisha mtu wa ardhi kumuuliza, hebu nipe majibu, si tulikubaliana? Yule mtu ananiambia, hebu nieleze, sijaelewa vizuri, labda aeleze jambo lake ni lipi. Ndio ile kauli niliyotoa siku ile kwamba tunawatafuta vichaa kama nyinyi, tuwashughulikie na muondoke serikalini. Baada ya pale nikaona kuna haki za kina mama wamesimama, amemdhalilisha mwanamke. He. Kwanza nilikuwa namtetea ni mwanamke. Lakini kwa nini? Kwa sababu wewe huna picha ya huku ndani. Umeona kile kiklipu tu kimetoka, sema hana nidhamu hawa. Hivi kweli kama sio kichaa yule ana kiti mama kweli mna mwaka mzima na kitu. Maana kama nisingefanya ule mkutano kule, yule mwanamama angeendelea kuteseka na mama yake ameparalyze na amedhulumiwa kwa milioni 2, jambo ambalo liko kinyume na sheria na wala sio thamani ya ile ardhi ya pale. Mfano ni kwamba wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri na hata Mheshimiwa Rais, kuna baadhi ya maamuzi wanachukua inategemea umeona kwenye chombo gani. Lakini kwa sababu nyinyi ni watu wa rohoni, tuzameni katika ulimwengu wa roho, Mungu atatufunulia. Inaumiza kweli ukimwona mtu ameamua kusimama kwa uaminifu na kuipigania nchi yake, alafu anamuona kiongozi wa dini anamtuhumu, anamsema vibaya, anasema sasa nifanye yapi? Nifanye yapi? Mimi nakumbuka kwenye mapambano ya madawa ya kulevya pale ilikuwa huku kule, huku huku huku. Siku moja sasa nikasema hapa nimeshapigwa na hakuna mtu. Nikasema Mungu afanyaje? Nimekaa kwenye magoti namlilia Mungu saa 8 usiku, saa 9, saa 11 Rais Magufuli apiga simu. Makonda unaendeleaje? Akamwambia naendelea vizuri. Naona mapambano yanaendelea. Nikamwambia ndio baba. Akasema Mungu yuko pamoja na wewe. As long as Mungu yuko pamoja na mimi, mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. I am with you. Naisema kwenu, siwezi kusema popote pale, na wala hajanipa kibali cha kusema. Lakini kwa sababu nyinyi ni watumishi wa Mungu, aliniambia ni kama vile neno lililotua mfano wa msumari wa moto kwenye kidonda, kwamba nishakata tamaa kwamba mimi nahangaika kuwaokoa watoto wenu, hata mtoto kipindi hicho sijapata. Watoto wanajidunga. Nimeenda Temeke kule namkuta mama analia, mtoto wake wa kiume aliyemsomesha mishipa yote imekufa, sehemu pekee ya kumchoma sindano angalau apate waweni sehemu zake za siri. Mama anachukua siri ndiye anaenda kumchoma mwanae ili angalau apate uhai. Wako maprofesa hapo wengi wapoteza watoto wao. Magomeni yote hiyo, Buguruni kote pamenuka, watoto ni madawa tupu. Lakini kwa kusudi la Mungu, Tanzania ni namba 1 kwa nchi za Afrika ambao sasa hivi tumepunguza matumizi ya madawa kulevya kwa 95%. Sasa mimi niwaombe tu, kama alivyosema baba yangu Askofu Kakobe, Askofu Nzigilwa, Sosipita, hebu tukaeni pamoja.
Tukifanikiwa kukaa pamoja, we angalia, mwandishi wa habari ameuawa na wakamchuna ngozi na imegundulika, lakini umeona maandamano kwenye ile nchi? Au umesikia kuna jambo lolote limefanyika kwenye taifa? Lakini unaweza kuona jinsi gani sisi likitokea jambo dogo la kawaida kabisa ambalo kwa binadamu wengi haliwezi kukosekana, tunavyoshikiwa bango, hakuna uhuru sasa hivi, watu hawawezi kukaa pamoja. Jamani, mpaka msipokubali kuwa pamoja tunaondoa hiki. Tumekosea nini? Lakini siri ni wapeni watumishi wa Mungu, baada ya haya madini yalikuwa na watu wazito huko duniani. Kwenye wanyama kule kulikuwa kunapigwa tembo, swala wanasafirishwa, kulikuwa na watu wazito. Unapozuia maana yake unatikisa. Ni kama vile kumweka mwenye haki katikati ya wala rushwa, atakata mrija wa huku na huku, lazima atikise huyo mwenye haki. Ni wakati wa kanisa kusimama naye. Sasa mimi naambia rushwa uiombei, rushwa unang'oa mwenye muovu unaweka mwenye haki. Atabadilika huko mbele ya safari. Sasa wewe mpaka tukuombee uanze kujua Mungu anajua neno. Watumishi mna watu wengi wana vyeti huko, wamesoma, wananena kwa lugha, wanamcha Bwana, wanapokea sakramenti, wameapa kumtumikia Mungu. Kwa nini tusimng'oe mla rushwa tukamweka mwadilifu pale, alafu mirija yote kakatika? Mimi nilipoingia Kinondoni kaunda kamati ya kuchunguza ujenzi wa barabara. Nyinyi ni mashahidi, barabara zinajengwa chini ya kiwango. Ripoti kaja nzuri tena, wakati huo nimechangiwa na marafiki zangu kufanya ile kazi ya kamati. Ripoti kaja nzuri. Hey. Wanasema hii barabara inaweza kubomoka hata mtu asipopita. Tena wamefanya utafiti watu wa chuo kikuu. Tukaanza kazi upya. Sasa hivi nyinyi mashahidi, hata wajenzi wanaojenga barabara mkoa wa Dar es Salaam wanajua ukijenga ovyo, yuko jamaa mmoja anaitwa Makonda, unakosa contract yoyote kwenye mkoa wa Dar es Salaam na unarudia kwa gharama zako mwenyewe. Tembeeni kwenye barabara mzione ujenzi wa sasa hivi ni tofauti na miaka miwili mitatu nyuma. Nini? Kuna mtu mmoja na hofu ya Mungu amesimama pale. Wewe jenga barabara kwa kiwango tunachotaka sisi, sio tutengeneze cha kwako. Lakini wale watu wako na mtandao, kuanzia diwani ana posho pale ofisini kwa mkuu wa wilaya kuna posho, kwa mkuu wa mkoa kuna posho, unakuta mpaka wizarani kule. Mkichelewesha kulipia hela yake tu unapigiwa simu. Nyinyi mlipeni mkandarasi ashamaliza kazi yake. Kumbe anadai milioni 500, kuna milioni 50 ya kiongozi anayepiga simu. Na mnapomwona mzee anavyoongoa ngoa mapando hivi, mapandikizi hivi, magugu anavyoyangoa, maana yake yale magugu yakingoka kuna mizizi. Ile mizizi kwa imebeba udongo. Kwa hiyo ule udongo na ile limzizi haliwezi kumfurahia Magufuli, lazima lihangaike naye. Anayangoa magugu kwa niaba yetu, lazima tusimame naye. Watumishi wa Mungu, mimi nimechukua muda mwingi sana, lakini kwa sababu ya furaha sijawaona siku nyingi. Ndio maana siku ile watu wanapiga kelele, Makonda hajasoma hajasoma. Akasema sasa hivi Mtume Maboya kweli nilivyokuwa namwalika chuoni anakuja pale, hata hawezi kusema jamani mimi mwenyewe nilikuwa shahidi. Mama Lwakatare amekuja kwenye huduma pale, namwambia anakaa na hata kusema jamani huyu. Naambia amesoma hajasoma, Mungu amempa kibali, inatosha. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana kuanzia watu wa chakula. Nimekuwepo nao hapa kwa siku leo ya tatu. Na mimi kazi inayohusu watumishi wa Mungu kwa kweli huwa situmi mtu, nakuja mwenyewe. Mkuu wa wilaya mmoja ananipigia simu, mkuu sasa ungetuambia tukusaidia. Anasema hii kila mmoja anakimbilia baraka. Na jana wakati naongea na Baba Askofu Kakobe hapa hakujua, lakini ghafla mtoto wangu alizidiwa ghafla. Kwa kama amekabwa hawezi kuongea na koroma kama mtu mzima.
Nikamwambia mke wangu, acha kulia, chukua simu yangu, weka loudspeaker, weka kifuani kwake. Nikasema mimi sina mamlaka kwa polisi, tuna mamlaka hata kwa mapepo. Nikashughulika na hilo pepo. Baadaye namuuliza vipi, anasema naona kama kuna nafuu. Nikamwambia sasa wewe naona uamini amini, nenda kwa madaktari alafu atakurudisha, lakini ukitoka kule njoo. Kamkimbiza Muhimbili pale, wakahangaika kumhudumia. Baadaye akamwambia watumishi wachache hapa tuendelee kuomba. Na mchungaji wangu Kimalo pale wa Kimara, hebu tuombe pale wa KKT. Basi baadaye akamwambia kesho watumishi wa Mungu wanakuja humu ndani. Namtaka mtoto wangu aje akanyage kwenye madhabahu, ambapo nao wakija uwepo wao utamfunika katika maisha yake yote. Kwa mimi pia nimechukua kama neno la kinabii uwepo wenu hapa. Shetani wakati mwingine hawapendi kuona tunafanya vitu vya Mungu. Anapenda kutuona tumeenda kwenye maklabu tu kule, tunacheza, tunatangaza pombe na nini. Lakini akikuona unaanza kuingia katika ulimwengu wa roho kama hivi, hajisikii vizuri. Kwa hiyo nikamleta mtoto wangu, nimezunguka naye humu na mimi nimevunja Yeriko sana humu ndani. Kwa mpaka ninavyoongea hivi Kigan anaendelea vizuri na shetani ameshindwa. Lakini sambamba na hilo, nilipita kwenye maduka baadhi. Nikamwambia tuko kwenye msimu wa Krismasi. Nitamani ningekuwa na uwezo mchungaji akija nimpe tai, nimnunulie koti, nimnunulie kitenge. Ningebarikiwa sana moyoni mwangu kwamba angalau unaondoka hapa mlangoni una zawadi kwa Mama Makonda naye kakupa kitu fulani. Chakula unakula nyumbani. Sasa nitafanyaje? Pesa sina. Na mimi nataka kumshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyofanya kwenye maisha yangu. Nikapita pita kwenye maduka. Nikajaribu kuongea na wenye maduka. Kwa hiyo nimepata maduka kama 15. Haya maduka 15 yamekubali kunipa discount. Kwa naomba niwatangazie watumishi wa Mungu, baadaye display ya maduka hayo itawekwa kwenye screen. Ukienda pale wewe mtumishi wa Mungu, na hii ni kwenu na kwa viongozi wa Islam pia, mashehe, maimamu walioko kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Kwa takriban ya wiki mbili mna discount maalum kwenye maduka Mlimani City. Kama koti ilikuwa linauzwa 200,000, wewe watakupatia kwa 100,000. Kama vyombo vilikuwa vinauzwa kwa bei fulani, ukifika nimepata discount up to 50%. Kwa hiyo ni zawadi yangu kwenu, wapaka mafuta wa Bwana. Tembeleni au maduka yote mnaoweza kuyaona, mtapata, iwe ni nguo, iwe ni kiatu, iwe ni vyombo, iwe ni makochi, wapo wenye makochi. Nimeomba jamani, nipeni discount kwa heshima ya watumishi wa Mungu, angalau kwenye hiki kipindi cha kwenda kufunga mwaka, ndani ya wiki mbili basi waweze kushiriki nanyi. Sambamba na hilo, nimshukuru pia rais wetu kwa kuendelea kutuamini vijana. Kama Mungu aliweza kumwamini Yoshua na ni Yusufu, akamwamini watumishi wengi mbalimbali ambao walikuwa ni vijana, Rais Magufuli naye ametuamini vijana. Kwa namshukuru kwa kutupa fursa vijana, tunaendelea kujifunza. So mimi sasa hivi nafikiri mwakani mwezi wa 3 kwenye tarehe 12 nitatimiza miaka 3. Maana yake na mimi angalau nitaanza kuijua vizuri serikali. Wakati mwingine hayo unawaza ya kwako, kirudi kwa wataalamu kama kina Lasa wa mkuu, hiyo kwa mujibu wa taratibu kidogo ina changamoto. Wakati mwingine mfumo hauruhusu, unalazimisha kuutikisa ukubaliane na kile unachokitaka. Kwa yako mengi mnaweza kuyaona, lakini mkiendelea kutuombea na sisi tukakaa chini ya mbawa zenu, ninao matumaini makubwa ya kwamba tutafanya makubwa na yenye tija kwa taifa letu. Mshukuru Makamu wa Rais kwa ushirikiano mkubwa unaompa rais wetu, waziri mkuu wetu, ambao sasa najua wote wako na sisi kwenye sikukuu hii, wengine wamepumzika majumbani mwao. Lakini tuwashukuru na wabunge wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, wakuu wa wilaya walioko. Na kwa kweli mtumishi wa Mungu amesema angetamani kuona siku moja vyama vya siasa vyote. Na mimi hata hapa leo Baba Askofu nikwambie nimealika wote. Yaani katika mtoto ambaye unaye uwe na ujasiri, kwanza huwa habagui mtu. Ukimwona mtu ajaja hapa kwa sababu tu ya ratiba za sikukuu, wengine ukuta labda ameenda mkoani, mwingine na kuna baadhi ya watumishi wengine hata nilipewa taarifa Gwajima na huduma pale Escape One, nafikiri kwa mipango kukutana na vijana pale.
Lakini wote tumejitahidi kuhakikisha kwamba kila mtu na aje auonje ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni mapenzi yangu tuwe nao wote, lakini kwenye wabunge wote tuliwaalika ili waweze kufika hapa, kwa sababu pia nyinyi ndio viongozi mliowachagua pia. Hauwezi kufanya jambo la kuwaita viongozi wa dini alafu ukabagua watu, hapana. Nafikiri ni ratiba zao tu zimeingiliana, lakini wengi kwa kweli tumewaalika. Wengine labda tu ni ile sababu ulizozitoa, hivi niende kweli nikionekana si ndio nitamfanya aonekane yeye mkubwa? Nafikiri watumishi mmenielewa. Kwa hata huku na sisi bado tuna hizo changamoto. Sema huyu bwana mdogo mdogo hivi kweli niende kweli? Sasa mzee Upako anasema bwana tunakuja na tutashiriki na wewe, na kwa kweli nimefarijika sana. Lakini zaidi ya yote nimewaandalia chakula kizuri na imani mtafurahi. Kama kuna mapungufu yoyote yale mnisamee, labda sikumsikiliza vizuri Roho Mtakatifu, ila next time nitamuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipata mapungufu, labda kuna sehemu ulikaa haukupendezwa, ulitamani kukaa sehemu nyingine, ni kwa sababu ukumbi ni ngumu kuwaweka watu wote mbele. Lakini pia ungetamani kukaa na mtu umetoka naye kanisa moja, ukasema jamani tujichanganye, ndio kutengeneza mahusiano mapya. Tukijenga mahusiano mapya inakuwa ni jambo jema. Sambamba na hilo, niwashukuru wanakamati. Nilitengeneza kamati tu ya muda mfupi ambaye anaweza kunisaidia kwamba ukitaka kumpata askofu fulani ni rahisi kwenda sehemu fulani, au fulani tuko naye tunaimba naye kwenye kwaya atatusaidia kufikisha kadi sehemu fulani. Wakati mwingine hao watu wa serikalini hawajui sana haya mambo na sisi tunaanza. Kwa hiyo naomba mtambue kamati yangu, na tumebahatika kwa kweli kuongozwa na mtu mfupi kuliko wote, anaitwa Sam Sasali, ndio mwenyekiti wetu. Njoo hapa nikikuita. Bwana kamati, hebu kimbieni mara moja hapa chap chap niweze kuwatambulisha kwa viongozi wangu. Alafu mwishoni tukiwa tunaelekea kwenye ratiba za kumaliza baada ya watumishi wengine kutoa salamu, mwenyekiti wetu atakuja kusema neno la shukrani kwa pamoja. Lakini mbona ni vyema, sababu mimi ndio niliwapa hili jukumu, niwashukuru mbele yenu ya kwamba wamefanya kazi nzuri ambayo kwa kweli kwa namna moja au nyingine mimi binafsi naridhika nayo. Tuna Sam Sasali, tuna Jim, tuna Protasi, tuna G. Kwa kweli baadaye watakuja wajieleze wenyewe majina yao vizuri, lakini alikuwa na kaimu mwenyekiti wakati wewe una yuko wapi? Ana yuko wapi? Nafikiri wengine watakuwa kwenye majukumu mengine. Hii ni kamati ambayo niliona niunde tu ya haraka haraka kwa ajili ya kunisaidia kukimbizana na haya mambo, na kwa kweli tumefahamiana muda mrefu. Huyu G alikuwa ni mwimbaji wa gospel wakati mimi nasoma. Hebu wewe Prota sogea hivi na Sasali. Hebu namuomba mzee Sasali asimame. Mpigeni makofi baba yangu huyo. Kaa baba. Mzee huyu wakati yuko pale Magomeni TG pale, mimi nilikuwa nasoma diploma chuo cha Mbegani. Na mtoto wake Sasali alikuwa kipindi kile anasoma Mzumbe. Sasa huyu alikuwa hajui kuhubiri. Kwa hiyo alikuwa ni mbeba Biblia yangu mimi. Alafu huyu alikuwa ni mtu wa logistics. Lakini wote walikuwa wako Mzumbe. Sababu hapa da mimi nimekuja kwa treni, kwa hiyo hata address ilikuwa haieleweki vizuri. Kwa hiyo siku zingine ukikosa chakula kwa ndege kule Kawe, unaenda kwa mzee Sasali pale Magomeni, unaingia kanisani pale, unakula afu unalala kwenye mabenchi kama vile unataka kufanya maombi, lakini kimsingi huna pa kulala. Kwa hiyo mkiona watu wanalala makanisani kwenu kwenye mabenchi pale, mwavumilie tu. Kuna siku moja unaweza akaja kuwa wakuu wa mikoa kama ambavyo Mungu amenijalia. Sasa huyu na Protas kwa kweli tulikuwa timu moja. Kuna rafiki yetu mwingine anaitwa Deli. Hawa watatu wote walikuwa wako Mzumbe, na mtu mwingine anaitwa Sangalufu naye kwa yuko Mzumbe. Tulitengenezaga timu na Mgisa Mtebe, nafikiri wengi mnamfahamu. Tulitengenezaga timu ya kuzunguka kwenye masekondari hapa tunahubiri.
Tuko fire kabisa, mnahubiri. Sehemu zingine ukihubiri afu hata hela nauli hamna, mnatoka pale kwa miguu, mnamwamini Bwana, mnaimba na nini. Kwa hiyo nilipokaa nikasema, ninao rafiki zangu ambao wanaweza kunisaidia wakati nahangaika na mambo ya serikali, angalau wakakimbia kimbia pia, na bahati nzuri Mungu amewaweka katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Huyu Jidi nilikuwa namuita chuoni, anakuja kwa ajili ya kuimba tu, tunamlipa posho. Na wakati mwingine mkikosa hela ya kumlipa ndio wale watumishi wanaolalamika, mmeniita nimetoka mbali, unafikiri huduma ndio hivyo mambo yana. Lakini tangu nimpe hii kazi haja, nafikiri kuna mafuta aliyosema Baba Kakobe yako juu yangu yamemfanya. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru sana Mungu. Wengi tunafahamiana kwa namna moja au nyingine, lakini nimesema tu hawa kipekee wamekuwa marafiki zangu wa muda mrefu, na kwa kweli tulikuwa tuna share kama ni shati, kama ni soksi, kama viatu. Na hawa walikuwa na mkopo wa mnalipa, lakini mshamaliza? Okay. Sasa mambo sasa angeondoka na nyinyi hapa. Hawa walikuwa na mkopo, kwa hiyo likitoka lile boom mimi ndio nadandia. Lakini tumeishi kwa kweli vizuri na nafurahia utumishi wao. Nilisema ni vyema niwatafute, na bahati nzuri wako hapa hapa mjini, tukashirikiana na hatimaye leo tumeweza kukutana kwa namna hii. Mungu wangu awabariki sana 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 sana. Watumishi wa Mungu, nimeongea kwa kirefu, lakini ningeomba kama mtaniruhusu, sababu sitarajii tena kurudi hapa, angalau tusimame kwa dakika moja, kila mmoja kwa uwepo wa Mungu atamke neno ambalo angetamani litokee ndani ya mkoa wetu, lakini ndani ya taifa letu pia. Imekuwa kiu yangu kuwaona na nikitamani kabisa kuiona heshima ya watumishi wa Mungu na kuona nguvu ya Mungu ikitembea. Miaka ile ya nyuma mlikuwa na umoja, mnaandaa makongamano, mnaandaa masemina, Jangwani pale ilikuwa ni penu. Sasa mimi niko hapa mkuu wenu wa mkoa, hamwezi kunyimwa uwanja popote pale, hamwezi kuzuiwa kufanya kazi ya Mungu. Natamani kuona ule umoja ambao watumishi wa Mungu wamesimama hapa wakautamka ukiendelea kuwepo, hasa kuwafanya watu wamjue Mungu. Nilifanya tukio kama hili mwezi wa Ramadhani na ndugu zangu Waislamu, tulikutana hapa na wao nina maneno niliyowaambia kwa upande wao, na wao walikuwa zaidi ya watu 3000 na kitu. Nakumbuka baadhi ya watumishi wachache walikuja akiwemo na mzee wa upako. Natamani iwe hivyo pia na kwenu. Huu moto wa Yesu Kristo ambaye amezaliwa kwetu tuendelee kuuwasha, na mwaka 2019 ukiwa ni mwaka ambao idadi ya wagonjwa wanapungua Mwananyamala, kwa sababu nyinyi watumishi wa Mungu mpo na mnaweka mikono na wanapata afya. Idadi ya watoto wanaokufa wakati wa kujifungua inapungua kwa sababu nyinyi watumishi wa Mungu mpo. Idadi ya uhalifu inapungua kwenye mkoa wetu, ujambazi, kila aina ya jambo baya, kwa sababu nyinyi watumishi wa Mungu mmesimama. Mimi siku zote namuulilia Mungu, ambaye Mungu umeniweka Dar es Salaam, nini unataka nifanye? Naogopa sana siku nikitoka kwenye hiki cheo alafu Mungu akanionyesha mkanda kwamba kuna jambo hukulifanya. Na sio tu hivyo, Mungu ametuonya kwamba wale wao wafanyao kazi kwa mikono milegevu, sitaki mikono yangu ilegee, lakini unaweza kuifanya mikono yangu ikawa imara ni nyinyi watumishi wa Mungu. Naombeni twende mbele za Mungu kwa dakika mbili tatu, kwa neno nitakalotamani kulisema, lakini bila kusahau kumwombea rais wetu ambaye kwa kweli sisi tuko chini yake, na yeye kama ambavyo mnajua mafuta akianza kule kichwani akashuka kwenye ndevu, na sisi tulioko huku chini tunapata baraka, ili baraka zile ambazo mnaziachilia kwa rais wetu na sisi wasaidizi wake tukaweze kuzifanya. Natamani mwaka 2019 huu ni mwaka wa tofauti. Rate ya wajambazi ipungue, ufahamu wa watoto wa mkoa wa Dar es Salaam ongezeke, tuwe na idadi kubwa. Mwaka huu wamefaulu kwa asilimia 92 wanakwenda form 1, na kwa kweli tulikuwa tuna upungufu wa vyumba karibia 400. Tumejipanga kuhakikisha kwamba watoto wote wanaendelea na masomo yao. Nataka pia tupate ufaulu mzuri kwa form 4, tupate ufaulu mzuri kwa form 6, waingie chuo kikuu. Lakini yote yanategemea na namna ambavyo ukombozi utafanyika ndani ya fikra zetu na watoto wetu, ili hakika tuyaone mafanikio na maendeleo yaliyo mema. Lakini kubwa kuliko upendo wa taifa hili. Ukisema vibaya Tanzania, si tu kwamba umemuumiza Magufuli au Makonda aliyoko madarakani, hata heshima yako kwenye taifa unalokwenda inapungua. Ukisema vizuri taifa lako, ukienda, mfano sisi tunaiga Waisraeli. Waisraeli hata wakiwa na ugomvi ndani yao, lakini akitoka kwenye taifa jingine wanakuambia hii ni nchi ya ahadi. Mimi natamani kuiona Tanzania watu wana feel proud ya kwamba mimi ni Mtanzania.
Na naona fahari kabisa kwamba nimetoka kwenye nchi ya amani. Hayo yote yanawezekana mkisimama pamoja na kuungana kama ambavyo watumishi wa Mungu wamesema, tukiungana pamoja baraka za Bwana zinashuka. Lakini sio hayo tu, amani ya nchi yetu. Na Mungu aendelee kutupa viongozi. Tunakwenda kwenye 2019 kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zanguni, huko tunahitaji Mungu kweli kweli. Watu wanadharau hivi vyeo vya mwenyekiti na wajumbe, lakini vya muhimu sana. Hawa wanajua migogoro mingi ya viwanja inaanzia kwao. Ujenzi wa barabara mbovu, kama wao hawajajipanga vizuri, watapita wakandarasi, watajenga, wao hawatasimamia. Ujambazi, watu wanaotengeneza bidhaa feki wako kwao, wanaokuja kuteka watu wanawajua, kuna mgeni ameingia pale. Kwa hiyo kule tunahitaji watu kweli wa Mungu. Na huku chini wakianza kupatikana wa Mungu, tukapata wabunge wa Mungu, madiwani wa Mungu, nina uhakika rais atakayekuwepo hawezi kutoka nje ya wateule wa nani? Wa Mungu. Na mwisho wa siku tutakuwa na mawaziri na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanaomhofia Mungu. Mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu, nakushukuru kwa baraka, wema na uaminifu na upendo mkubwa uliotupatia sisi watoto wako. Ni faraja iliyoje ambayo leo umedhihirisha katika mkoa wetu na hatimaye kutupa kibali cha kukutana na wapakwa mafuta wako hawa. Mimi na katibu tawala wangu na wakuu wenzangu, wakuu wa wilaya na vyombo vya ulinzi na usalama.